Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5 Sport, B5 Sport. Taarifa ambayo tunakuja nayo sasa hivi ni juu ya klabu ya Simba na wachezaji wake baadhi ambao mikataba yake inaonekana kama ina sitofahamu hivi. Hii ni sio hali nzuri kwa soka letu la Tanzania, halina afya ili swala kwamba tunaishi kwenye miaka ya nyuma, ile miaka ya kale, miaka ya giza kwenye soka la Tanzania ambayo Tanzania ilikuwa ni ligi ya chini sana. Sasa kwa sasa hivi ligi inapoendelea, watu wanapozidi kuifuatilia ligi ya Tanzania, mambo yanayoendelea inakuwa kama haiwavutii watu wengine. Unakuta klabu kubwa kama Simba inaingia kwenye migogoro ya kimkataba na wachezaji wanaowatoa kwenye klabu nyingine. Kwa mfano kama ishu ya Awesu kutoka KMC na ikasadikika kwamba Simba wamemchukua mchezaji ule kwa makosa na mkataba wake hauruhusu na mchezaji huyo ikumbuke ameenda hadi pre-season na Simba, nje ya pre-season amecheza hadi Simba Day. Sasa na still unaambiwa sio mchezaji wenu, kumbe ni mchezaji wa timu nyingine. Vitu kama hivi huwezi ukakuta vinatokea kwenye ligi za Ulaya, huwezi ukakuta inatokea hata kwenye ligi za South zile ambazo zimeendelea. Tanzania ni ya sita, ila kwenye zile ligi tano bora huwezi ukakuta kitu kama hicho. Kwa hiyo wale kuna details ndogo ndogo wanatupita kama hizi. Umeona? Kuna sababu yani ndogo ndogo ambazo zinafanya mpaka Tanzania ligi yetu inashindwa kupanda zaidi. Japokuwa ndio zile unaweza kuta zile si tano za juu ambazo ziko timu zao sasa hivi tunazimudu, ila kuna vitu vidogo vidogo hatuvizingatii. Unakuta kama issue ya Lameck Lawi, bado hiyo hiyo klabu ya Simba ina mvurugano juu ya huyo Lameck Lawi. Tunatoka tena kwa Lameck Lawi tena tunakuja kwa Yusuf Kagoma. Bado tena kuna kesi yake, mchezaji amesajiliwa na Simba anashindwa kucheza na ametambulishwa. Mbona mambo hayo? Kwa hiyo inakuwa sio salama na sio sawa kwenye afya la soka letu la Tanzania. Kwa taarifa ambazo zipo ndani ni kwamba kamati ya TFF inaodili na mambo ya mikataba hadhi za wachezaji imewapa onyo klabu ya Simba kwa juu ya kinachoendelea, kwa sababu sio afya kwa soka la Tanzania. Wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5, una maoni gani? Je, unaona haya masakata ambayo tena yanatokea kwa timu kubwa ambayo inafanya kama kuwanyonya timu ndogo, unaona ni sawa? Ina afya kwenye soka letu au nini kifanyike ili kutoa? Mimi na imani TFF na wengine wote wanaosimamia mpira Tanzania itatumika adhabu kubwa ili kujifunza kwa mambo haya ya uzamani, mambo ya kutumia ubabe kwa ajili ya kupata wachezaji inakuwa sio sawa. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5 Sport, B5 Sport. Taarifa ambayo tunakuja nayo sasa hivi ni juu ya klabu ya Simba na wachezaji wake baadhi ambao mikataba yake inaonekana kama ina sitofahamu hivi. Hii ni sio hali nzuri kwa soka letu la Tanzania, halina afya ili swala kwamba tunaishi kwenye miaka ya nyuma, ile miaka ya kale, miaka ya giza kwenye soka la Tanzania ambayo Tanzania ilikuwa ni ligi ya chini sana. Sasa kwa sasa hivi ligi inapoendelea, watu wanapozidi kuifuatilia ligi ya Tanzania, mambo yanayoendelea inakuwa kama haiwavutii watu wengine. Unakuta klabu kubwa kama Simba inaingia kwenye migogoro ya kimkataba na wachezaji wanaowatoa kwenye klabu nyingine. Kwa mfano kama ishu ya Awesu kutoka KMC na ikasadikika kwamba Simba wamemchukua mchezaji ule kwa makosa na mkataba wake hauruhusu na mchezaji huyo ikumbuke ameenda hadi pre-season na Simba, nje ya pre-season amecheza hadi Simba Day. Sasa na still unaambiwa sio mchezaji wenu, kumbe ni mchezaji wa timu nyingine. Vitu kama hivi huwezi ukakuta vinatokea kwenye ligi za Ulaya, huwezi ukakuta inatokea hata kwenye ligi za South zile ambazo zimeendelea. Tanzania ni ya sita, ila kwenye zile ligi tano bora huwezi ukakuta kitu kama hicho. Kwa hiyo wale kuna details ndogo ndogo wanatupita kama hizi. Umeona? Kuna sababu yani ndogo ndogo ambazo zinafanya mpaka Tanzania ligi yetu inashindwa kupanda zaidi. Japokuwa ndio zile unaweza kuta zile si tano za juu ambazo ziko timu zao sasa hivi tunazimudu, ila kuna vitu vidogo vidogo hatuvizingatii. Unakuta kama issue ya Lameck Lawi, bado hiyo hiyo klabu ya Simba ina mvurugano juu ya huyo Lameck Lawi. Tunatoka tena kwa Lameck Lawi tena tunakuja kwa Yusuf Kagoma. Bado tena kuna kesi yake, mchezaji amesajiliwa na Simba anashindwa kucheza na ametambulishwa. Mbona mambo hayo? Kwa hiyo inakuwa sio salama na sio sawa kwenye afya la soka letu la Tanzania. Kwa taarifa ambazo zipo ndani ni kwamba kamati ya TFF inaodili na mambo ya mikataba hadhi za wachezaji imewapa onyo klabu ya Simba kwa juu ya kinachoendelea, kwa sababu sio afya kwa soka la Tanzania. Wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5, una maoni gani? Je, unaona Haya masakata ambayo tena yanatokea kwa timu kubwa ambayo inafanya kama kuwanyonya timu ndogo, unaona ni sawa? Ina afya kwenye soka letu au nini kifanyike ili kutoa? Mimi na imani TFF na wengine wote wanaosimamia mpira Tanzania itatumika adhabu kubwa ili kujifunza kwa mambo haya ya uzamani, mambo ya kutumia ubabe kwa ajili ya kupata wachezaji inakuwa sio sawa. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5.